Aisee, tukio ni la kusikitisha sana, na hata mimi nilivyoziona zile picha kiukweli sio tukio zuri, na ni tukio ambalo serikali kiukweli itumie kila namna kuhakikisha kwamba huyu mtu anapatikana. Tazi amechinja mtu. Sasa kwa taarifa ambazo mimi nilivyoziona za juu juu, inasemekana kwamba yule alomuua ni mlinzi wake. Sasa hapa mimi najiuliza, kabla ya kuanza kuchukua hiyo hatua ya kumchinja, kilitokea kitu gani kwa haraka haraka? Hilo namba moja. Lakini namba mbili, hivi mtu anaweza akachinja mtu kwa, yaani mtu mimi hapa naweza nikakuchinja wewe pasipokuwa na mtu mwingine? Hiyo kwako imekaaje Baisa? Hebu tujadili hapo kwa haraka haraka. Naweza nikashika kisu nikakuchinja wewe hapa?
Unajua tukizungumzia swala la kumuua mtu, kazi inategemea na unamuua mtu katika mazingira gani. Mazingira ya kumvamia mtu unaweza kumuua kirahisi sana. Kumwataki mtu bila, yani wanasema bila maandalizi yake, yani hebu just imagine mimi nimekaa hivi, mtu ananyatia nyuma ameshika kisu. Akinishika kichwa akinifanya hivi, akipitisha kisu mimi nimekufa.
Ndio.
Lakini nikiona unakuja kuniua ni kazi. Yaani nikiona wewe unakuja kuniua ni kazi.
Ndio.
Ila kumuua mtu ambaye umemwataki wakati yeye hajajiandaa kujitetea kuuliwa sio kazi.
Wananchi wameiba kila kitu katika ile nyumba. Hii ni solution.
Sasa si unajua wananchi, unajua sisi wananchi tulivyo.
Tuna hasira kali, hasira zetu tumalizia kwenye vitu.
Ukiachana pia na hasira kali. Inawezekana sio kila mwananchi alikuwa anaenda pale kwa ajili ya ile hali iliyotokea.
Ndio.
Tunaonaga magari yanaanguka.
Ndio.
Watu badala ya kwenda kuokoa wanaiba.
Wanaiba vitu.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, yani kifo cha panzi furaha ya kunguru. Ndio kilichotokea pale kwamba kifo cha mganga sijui nani huyo, furaha ya watu ambao walikuwa hawana. Kuna mwingine alikuwa hana jiko la gesi, kalikuta jiko la gesi kabeba. Kuna mwingine alikuwa sijui hana kabati kabeba. Kuna mwingine alikuwa sijui hana deki, hana TV. Yeah.
Na kikubwa kinachosikitisha mimi, baba yake na Tazi inasemekana alipotoka nje kuwatuliza wananchi ambao wana hasira kali, wananchi nao wakamvamia yule mzee wakamuua. Ona sasa, yani katika tatizo tunaongeza tena tatizo. Je, hawa wananchi serikali itakapowachukulia hatua watasema wameonewa? Wao walikuwa na mamlaka gani ya kuua?
Katika serikali na katika sheria za nchi yetu ya Tanzania hairuhusiwi mtu kuchukua sheria mkononi.
Sheria mkononi. Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ni kosa kisheria.
Ndiyo, sawa.
Ni kosa kisheria, na kama serikali itaamua kuwachukulia hatua inakuwa iko sahihi kisheria. Kwa hiyo nadhani ni swala tu la kuiachia serikali hapo pa wananchi kumuua mzee. Inawezekana wenyewe labda kutokujua kwamba vipi, kwa sababu na situation ya maisha ya lifestyle yake labda na hao wananchi waliomzunguka, hatujui lifestyle yake ilikuwa imekaaje, lakini kama ilikuwa sio nzuri inawezekana basi ndio maana wananchi wamefikia hatua ya kufanya tukio kama hilo, lakini kisheria wamekosea kuchukua maamuzi mkononi na ni kosa kisheria.
Sasa kwa haraka haraka tu ushauri wako kwa huyu Tazi, labda ukapata bahati ya kuonana naye, kwa mfano, nasemea tu mfano, ungemshauri nini?
Labda kwenye upande gani?
Tayari ameshafanya mauaji na amekimbia. Papo umekutana naye huyu hapa, mfano, wewe unaweza kumshauri nini? Aendelee kukimbia au ajisalimishe?
Ni kujisalimisha tu, kwa sababu sheria ina mkono mrefu sana.
Sawa.
Sheria ina mkono mrefu na utakimbia, lakini itafika hatua utakamatwa tu. Kwa hiyo kwa kile alichokifanya yeye, anaweza akajisalimisha. Unajua kuna namna ukijisalimisha hata kama kosa lilikuwa ni mara 1000 linaweza likapungua mpaka labda mara 5000, 4000 hivyo. Kwa hiyo ila kukimbia ni kuchelewesha tu hukumu yako na ni kukuza kosa pia. Kwa sababu Ndio hicho, umekimbia Dar es Salaam, tumeenda kukamata Sumbawanga.
Na kuisumbua serikali.
Sasa tunatakiwa tutumie nauli pia. Kwa hiyo hivyo vyote tunatakiwa uje ufidie mpaka tuje kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo kama yeye ana akili zake timamu ni swala la kujisalimisha.
Wito wako kwa jamii ni nini? Maana ya matukio yamekuwa ni mengi sana, watu wanachukulia sana sheria mikononi, wanaua watu.
Jamii, Mimi cha kuambia ni kitu kimoja tu kwamba tujaribu kufuata sheria za nchi.
Wito wako nini kwa jamii? Ndio.
Tufuate sheria za nchi, matakwa ya nchi. Kuna vyombo vimeandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasimamia haki na sheria za binadamu. Kwa hiyo kama unaona mtu kakosea, mlikuwa mna uwezo wa kufanya maandalizi ya kumshtaki na nini na nini, mkafanya mkapata sheria mpaka mtu akachukuliwa sheria ya, yani kiserikali, akahukumiwa kiserikali. Lakini hii ya kujichukulia sheria mkononi ndo kama hivi, hatujui sasa huyo baba mtu kama naye ni muhusika au yeye alikuja kusalimia familia. Unaweza kushangaa baba mtu alikuja pale labda na mwezi mmoja kwamba bwana nikamsalimia mwanangu, lakini tayari ameshauliwa. Kwa hiyo Wito wangu kwa jamii ni kwamba tusichukue sana sheria mkononi.
mikononi. Na nafikiri hilo ndo swala la msingi, tusijichukulie sheria mikononi. Kama bado hujasubscribe, subscribe Black Media TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote.
Kwa hiyo sasa.